Babu, shikamoo.
Ah, mambo.
Babu bwana.
Shikamoo ya nini sasa? Wewe sema tu mambo.
Babu bwana.
Ah, Sauda, mtoto nazidi kupendeza tu. Wewe si rafiki yake mkubwa semeni.
Ni kweli, ni kweli.
Najua.
Babu bwana, haya. Mimi
Ngoja kwanza basi. Sauda, mambo mazuri hayataki haraka. Bahati siku zote haiji mara mbili, inakuja mara moja. Wakubwa kama sisi tukitaka kuongea na nyinyi, ujue ni neema. Sauda, umepata bahati.
Babu bwana una masiala. Haya bwana.
Nataka nikuoe Sauda, wewe uwe mke wangu.
Wewe mzee kumbe una haya eh? Eti bahati haiji mara mbili. Bahati kutongozwa na wewe. Mzee una haya sana wala hujui vibaya wewe. Ha! Tena unkome mzee. Samahani. Unikome kama sufuria la chakula unakula ugali huko kwa unaacha. Muone vile. Ujana wako nani unataka pala uzee? Samahani wewe. Muone kwanza. Mkofia ule.
Ya, hii mitoto ya 2000 kama imelogwa, inapata bahati inatupa na mguu. Ah, nenda kumpiga teke chura sawasawa na kumwongezea safari.
Sauda, Sauda,
Babu, umemkosea nini mzee Kasisi?
kwanza nimetaka uone mwenyewe kwa macho yako, na pia sio mzee Kasisi peke yake, ni wachawi wote hawataki wewe ufanikiwe, na ukiendelea kuzembea ujauzito utausikia tu kwa wenzio, lakini hutoshika ujauzito hata siku moja.
Babu, naomba unisaidie. Naomba nisaidie babu yangu. Sioni chochote mimi nilichowakosea.
Sauda, Nenda ukakae pale. Kaa hapo. Nisikilize Sauda, nitakusaidia mjukuu wangu ili haya matatizo ya kuondoke.
Nashukuru babu. Nashukuru.
Mume wangu,
Naam.
kuna habari ambazo si nzuri hapa ndani.
Habari gani mke wangu?
Huyu mwanao Kibwana ni mtihani sana hapa kijijini. Amempiga mjukuu wa mzee Kasisi.
Unasema?
Amempiga mjukuu wa mzee Kasisi, yani yule Semeni.
Mke wangu, taarifa hizi ameleta nani?
Mzee Kasisi mwenyewe kaja mpaka hapa. Unajua Mbogo kawa mkali, kaja juu, haelewi.
Lakini mke wangu, mambo yote haya yanasababishwa na wewe. Siku nyingi nimekwambia mwanao simtaki hapa, lakini umemng'ang'ania. Majanga yote haya yanaletwa na wewe, mpaka mzee Kasisi anakuja hapa kuleta hizo taarifa. Sasa ninakwambia kuanzia leo sitaki kabisa uniambie habari za mtoto wako Kibwana. Unaona majanga anayoyaleta hapa, mpaka mzee Kasisi anafika. We
Sasa mume wangu unaenda wapi? Tukae tuzungumze.
mwisho leo.
Mtoto huyu jamani, mbona ananipa mimi wakati mgumu sana.
Babu yako nimemkuta.
Hapana, hayupo. Mbona kisharibu Sauda?
Wewe na babu yako mnashirikiana kuniloga kumbe. Kila siku nalalamika tumbo linaniuma. Wewe kumbe sababu unaijua, si ndio?
Sauda, mimi nakuroga wewe?
Ujui. Nisingekuwa na rafiki na wewe, babu yako mimi asingeniloga. Yote msababishaji ni wewe. Sasa nikwambie, akija babu yako naomba umpe taarifa. Heri kuvaa shati lililotoboka kuliko kutembea mgongo wazi. Vigagula wakubwa nyie.
Tando. Njaa. Tando.
Mzee Kasisi, mwenzio naumwa sana na sijui ugonjwa wa kujikuna utaisha lini, maana najikuna mwili mzima, hakuna hata sehemu moja yenye nafuu.
Acha kujikuna huko huko bondeni huko ni maungo mateke, utakuja kujichubua kwa kweli. Huyu mzee kama huyu kenge huyu atatuua. Naona anakoelekea sasa kwingine.
Kwani ulivyotoka pale kwa mzee Kama haujapata msukosuko yoyote?
Awe, huu mti mkavu hauchimbwi dawa. Hakuna chochote kilichotokea, labda ndoto tu. Ndoto ndo zilizonivuruga usiku. Nikaota huyu kunguru, huyu kenge, huyu mzee kama anavuruga vifaa vyangu pale kwenye hazina yangu. Nikasema ameingia tena mpaka kwenye hazina yangu, huyu kanyaga moto. Ndo hicho nikafikiria sana, akija kuharibu huyu hapa tutaishi vipi?
Sasa kasisi, kama mzee Kama akienda kulitoa lile pembe pale, tumeumbuka, maana majina ya wanakijiji wote yapo pale.
Kama atalitoa lile pembe pale, kweli tumeumbuka, maana ndo nalitegemea lile. Manake mazao ya wakulima shambani, pembe lile ndo linatukusanyia. Hata madukani pesa linatukusanyia, linaleta, tunapata matumizi. Sasa kama akilibeba lile, hapana, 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 huyu kunguru huyu.
Mzee Kama anataka kutupa umaskini. Kwa mfano mimi siwezi kulima, siwezi kufanya biashara. Kwa mfano akija kutuharibia na kuwaje mkuu?
We, mimi ndo kasisi. Yule hawezi kumuua mtu. Hapa ameuwasha moto wa kuuzima hayupo. Labda ajue wapi jino langu la kwanza la utoto nilikotupa. Kama hakujua jino langu lilikodondokea, wallahi yule cha moto atakiona. Wewe nenda nyumbani kakojoe mkojo wako, kunywa, hapo kuwasha kutakuwa kumekwisha. Zingatia hilo, mkojo wako ndo dawa yako.
Sawa mkuu, acha mimi niende nikafanye hiyo dawa, maana najikuna, sielewi.
Ayo, huyu kenge huyu ameingia kwenye gari la kimbwengo. Sasa yeye ni abiria au konda, tutajua.
Kaka, leo nimetambua kwenye dunia kuna watu na mambo makubwa sana mazito, tena ni ya ajabu na yenye kustaajabisha.
Una maana gani?
Yaani kaka, huwezi amini, leo nimekutana na mzee amenitabiria mambo yangu yote yanayonisumbua kwenye kichwa changu.
Mzee gani huyo? Nakwambia nini?
Si mzee Kama kaka?
Mzee Kama?
Ndiyo mzee Kama.
Mzee Kama akakwambia nini?
Kaniambia siku zote hizi nahangaika naumwa, kumbe mzee Kasisi ndo anayeniloga.
Ah. Sasa kwa nini mzee Kasisi akuloge na ulishawahi kugombana naye?
Hamna, sijawahi kugombana naye. Ila anachokumbuka mzee Kasisi aliwahi kunitongoza, mimi nikamkataa. Na hii ndio sababu ya kunilogaloga hivi kila siku naumwa.
Kumbe huyu mzee kakosa adabu kiasi chote hiki.
Hafai huyo mzee.
Pole sana mdogo wangu.
Nimeshapoa. Alafu kaka, mimi nilikuwa nataka siku moja niende nikamwombe mzee Kama atuangazie sababu ya kifo cha baba yetu.
Unasemaje wewe?
Nimesema hivi, nilikuwa naomba siku moja nimfuate mzee Kama atuambie sababu ya kifo cha baba.
We Sauda koma. We mtoto koma. Aliyekufa kashakufa, hawezi kurudi tena. Hivi kwa nini unataka ukufuru? Naomba usije ukarudia tena kutamka ujinga ujinga wako. Achana na habari za kifo cha baba. Kwanza umeniuzi pumbavu.
Wewe nini? Umefanyaje kubona ukuja ovyo tu?
Babu, mjomba ananiita kule barabarani.
Mjomba wako nani?
Mjomba Kigobora ananiita kabisa, Tandu, Tandu. Nimemsikia kwa masikio yangu
Alafu utakuwa mwongo wewe.
na uhakika kabisa, hakika kabisa ni yeye mjomba.
Alafu jembe liko wapi?
Jembe nimeacha kule njiani.
Mjomba wako kabisa.
Hakika kabisa ni mjomba, ni yeye.
Sasa umejuaje?
Siwezi nikaongea uongo kwa sababu ni kitu nimekisikia mimi mwenyewe kwa masikio yangu na ni sauti ni ya mjomba. Na ananiita sana, ananiambia kuwa na njaa.